Okay, Suleshy Technology leo tunataka tuelekeze ni jinsi gani ya kubandua touch kwa kutumia bezini. Kitu cha kwanza ni lazima uwe na silinda ya kukurahisishia kupitisha hii bezini kwenye kioo. Taratibu unakuwa unapitisha kwenye mstari huo.
Oya, nani? Ah, wewe mwambie shilingi hiyo akonvert yeye mwenyewe. Wenyewe anajua kule wanatumia sijui kama ni Kenya shilingi 36 sijui. Wewe mwambie hiyo ni shilingi ya convert kwenda. Hata wewe mwenyewe ingia convert kule shilingi hiyo elfu ngapi? Nimeandika pale ni 4,000 sijui, angalia tuone kwenye blog pale, alafu convert kwenda kwenye hela ya Kenya. Eh, wenyewe anajua jinsi anavyohamishaga kwenda M-Pesa hizo hela.
Kinywa. We kinywa. Wewe.
Okay, unaenda taratibu taratibu taratibu
Ila Manchester wanapiga. Ila Manchester wanapiga. Ah, nyinyi mapagala alidondokea watu na nyinyi.
taratibu, unaenda taratibu.
Na hii modeli yake.
Pita. Mtandao gani? Leo ndio hizi message zinaingia. Vipi Tigo na ngapi hapo? Tigo na ngapi? Nipe mbili basi sasa. Eh, nipe mbili. Eh, zimeingia.
07 15 15 36 18 27.
Vipi, mbona weki? Closing paper.
Eh.
Mbona weki?
Vipi sasa za kuhusu hii?
Tunaibadilisha hapo, tunaisha.
Naibadilishia
Betri inapatikana.
Hii modeli yake hii. Naona ni mpya yani kwenye list hapo ya vitu.
R7.
R7. Mbona nisaidie kusoma hapo? Ah, upande huu hapa ni hapo ni upande pembeni. Naingiliana na R7.
Eh. Yenyewe sema hilo jina ndio wamelikosea yenyewe ni R7. Wamelichapisha ovyo.
Okay, kwa tumemaliza kuseparate touch na kioo. Kwenye simu model ni Itel. Okay, usisahau kusubscribe, kushare, kucomment, kulike Suleshy Technology.